علي ولي الله، غضب العلوي تفجر، الله أكبر، حيدر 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 حيدر، الله أكبر، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين Muhammad وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumo katika mfululizo wa vipindi vyetu kuhusu Imamu Ali, na tunazungumza kuhusu ulimwengu umekosa nini kwa kumkosa Ali, kwa kutomfahamu Imamu Ali. Na tumeashiria katika mazungumzo yetu yaliyopita kwamba kwa mara ya kwanza miaka 21 iliyopita, yani mwaka 2002, Umoja wa Mataifa ulipata baadhi katika chembe-chembe za mwangaza unaotokana na ilmu na maisha na mchango wa Imamu Ali alayhi salam. Mchango wa Imamu Ali si kwa Waislamu tu, bali kwa jamii ya wanadamu. Na Umoja wa Mataifa ukaona dharura ya kuandika ripoti na kuieneza katika mataifa yote juu ya mambo ambayo lau yakifuatwa yatasaidia mataifa mbalimbali kuweza kujenga misingi ya mataifa bora ambayo inapiganiwa na Umoja wa Mataifa. Tuliona nukta sita zilizotajwa zinazotokana na Imamu Ali kama mwalimu aliyefundisha walimwengu kupitia Umoja wa Mataifa, na tukaona nukta sita za pili ambazo ziliitwa kwamba ni methodolojia ya almanhaj, njia aliyoitumia Imam Ali. Nukta ya kwanza ni methodolojia yake iliyotufundisha yale mambo sita ya kwanza ilitokana na siasa na utawala wake. Pili, idaratul biladi, namna alivyoendesha nchi. Tatu, almashwaratu baina alhakimi walmahkumi, ushauri alokuwa nao baina ya mtawala yeye na wale aliowatawala na namna alivyohimiza. Lakini nukta ya nne ni namna Imamu Ali alivyopigana na ufisadi wa kiutawala na ufisadi wa mali. Na hii ilikuwa ni nukta muhimu ambayo tulidokeza kisa chake na ndugu yake Aqil. Na hata Aqil alipotaka pesa, Imamu Ali alimchoma kwa mshumaa au kandili. Aliponyanyua mkono wake na kulalamika kwa nini anamchoma, akamwambia kwa nini na wewe unataka kunitia motoni kwa kunitaka nitoe katika Baitul Mali nikupatie wewe kwa sababu ya udugu. Hivi ndivyo alivyokuwa Imam Ali na sote tunafahamu. Sasa dunia imeona angalau sehemu hiyo ya Imam Ali, namna alivyopambana na ufisadi. Hebu niambieni, dunia sasa hivi tatizo kubwa ni nini? Ni ufisadi katika idara, utawala, ni ufisadi katika mali. Yaani hivi vikitoweka tutaishi kama peponi, bali kuna ufisadi uliohalalishwa, uliorasimishwa. Ni upi? Wa mataifa makubwa kuiba mali za maskini, ule ni halali, sio? Japo wao wanakemea ufisadi na walitoa ripoti hii, na ripoti hii walipoitoa walielekeza sana kwa mataifa ambayo Ali ni wao, kwamba nyinyi hata Ali hamjamuona, lakini wao kuiba mali za wanyonge mataifa machanga ni halali. Kwa hiyo tatizo la dunia leo hii ni huo ufisadi wa namna hiyo, kwamba mtu anaweza kuiba muda, Kitaka kuzungumza haya yote katika nukta zote ambazo kazungumza Imam Ali, kila nukta inahitajia muhadhara au zaidi ya muhadhara katika hizi nukta. Lakini lengo sio hayo, lengo ni kumfikia Ali mwenyewe kwanza. Kwa hiyo tunadokeza, lakini ukitaka kuzungumza kwa kina utaona ufisadi wa kiutawala unaingiza mambo mengi, ikiwemo kuiba muda pia. Yaani wewe unapokuwa umeajiriwa kwa ajili ya kufanya kazi serikalini, ni kwamba sisi tunakulipa, sisi raia tunakulipa ule muda wako, masaa 8 utakayokaa unafanya kazi, masaa 8, sio masaa 8, masaa 8 unayokaa unafanya kazi ndio muda ambao sisi tunakulipa. Ukitoroka kazini lisali moja, umetuibia. Wewe ni mwizi, umeiba muda. Sasa sisi tunakulipa, si ndio? Na ndio maana kwamba lau ukitoroka kufanya calculation ya kuonyesha kwamba lisali moja ni sawa na shilingi ngapi, tukukate katika mshahara. Kwa hiyo ufisadi wa kiutawala unaingiza mambo mengi sana, kuanzia wafanyakazi, mtawala mwenyewe na wengine. Imam Ali alikemea haya na yakaandikwa katika ripoti hiyo ya Umoja wa Mataifa. Na methodolojia ya tano ni tahqiqu masalih nnas, yarhamukallah, kuhakikisha kuwepo na maslahi ya watu, yani watu wapate manufaa, kwa sababu nchi nchi yao, sio? Kwani nchi ni ya kwenu? Wa kwanza kufaidika nani? Si mwananchi. Tatizo letu sisi tuna wananchi na walanchi. Wale wananchi hawamwachi mwananchi na yeye apate keki ya nchi. Unajiuliza, huyu kazaliwa nchi hii, hana ardhi, hana kipande hata cha bustani, hana nyumba, hana kila kitu. Sasa yeye nchi yake ni ipi? Alafu anakuja huyo mlanchi wa nje, anaitwa mwekezaji, anamiliki kiasi cha kumuondosha hata yeye. Tapigwa magongo uondoke, apewe yeye. Sasa wewe kuwa mwananchi maana yake nini? Kwa sababu nchi ni vitu vitatu. Ukiuliza nchi ni nini, utaambiwa nchi ni ardhi, ni watu, ni utawala. Yaani hakuna nchi bila ardhi, hakuna nchi bila watu, hakuna nchi bila mamlaka. Kwa hiyo vitu vitatu ndio mihimili ya nchi. Haya, ikiwa hakuna watu, hakuna nchi. Haya, wewe ni mtu tayari, ardhi huna, nchi yako ni ipi wewe? Kwa lazima mwananchi, kwa sababu wewe ulizaliwa hewani, si umezaliwa hapa hapa, unatembea hewani, inakuwaje huna hata kibustani? Nchi yako ni mbinguni. Kwa hivyo alipigania kuona maslaha ya mtu. Kwa hiyo nchi yako hii lazima uwe una kwenu. Ndio maana nchi nyingine lazima mtu awe na kibanda, na nchi nyingine zinamjengea mtu mpaka nyumba, kwa sababu hakuna maana ya kuwa mwananchi wakati huna kila kitu. Sio huna kitu, huna kila kitu. Haya, kwa hivyo katika methodolojia ya tano ilikuwa tahqiqu masalih nas, na tutaona katika kauli zake. Ya sita, adamu al-i'tidai ala huquqihim almashru'at, usipokonye wewe haki zao za kisheria, ile haki ya kisheria ya mwananchi usipokonye. Leo hii sisi nchi zetu ni za ajabu, yaani kuwa na pasipoti unajua ni haki ya kawaida tu ya kisheria, yaani pasipoti ni kitambulisho tu cha mtu kwamba ni raia wa nchi fulani akiwa nje ya nchi nyingine. Ni kweli si kweli? Wewe kupewa pasipoti inaonekana kama umepewa kitu kikubwa sana. Ni kupewa Tanzania, maanake mimi ni Tanzania tangu hapo, sio? Mimi ni Mkenya tayari, sio? Unaponipa mimi pasipoti ni kwamba unataka nikitoka nje ya nchi yangu wajue kwamba huyu ni Mtanzania, na hilo pia ni kazi, ni kitu special. Kwa hiyo tuna matatizo sisi katika haki za kawaida za raia, kama tumeelewana. Ukienda wewe ukasimamishwa ni dereva na traffic akisha kusimamisha tu anaamini kwamba ni bosi wako tayari, hana heshima tena na wewe, Anaamini kwamba sasa wewe uko mikononi mwake, na akikwambia nipe leseni yako akaishika mkononi, ameshakutia utumwani. Hebu njoo huku kwanza, shuka kwenye gari. Umeziona vizuri hizo tairi? Mbona hukuniambia kabla hujachukua kitambulisho, kabla hujachukua leseni? Maanake anataka kutia kitanzi. Yeye ni bosi wakati ule. Haki za raia zipo zile zinazoonekana na ambazo hazionekani, sio? Tatizo letu sisi ni kuamini kwamba yule mfanyakazi wa nchi ni bosi, wakati wewe ndio bosi wake. Yaani wewe ndio umemwajiri, wewe si unamlipa. Mimi nawauliza swali, kuna mtu hapa katika sisi hajawahi kulipa kodi? Hakuna. Huwezi kuishi bila kulipa kodi. Yaani ukinunua tu sukari, ukinunua kalamu tu ile, tayari umeshalipa kodi. Unajua hivyo? Kwa sababu yule aliyekuuzia kalamu kuna pesa amezitoa kwa niaba yako. Ndio maana ile kalamu ikauzwa 500. Kama sio hizo pesa alizozitoa serikalini ungeinunua 200, 300. Sasa yeye kazileta, kisha alipozileta akatazama gharama yake ni hii, kisha akalipia kodi. Lakini ile kodi itakwenda kwa mtu anaitwa kwa lugha ya kiuchumi anaitwa mlaji, yani yule mnufaika wa mwisho. Ni nani yule anakuja kununua kalamu aandikie? Sasa aliyelipia kodi ya kuingizwa kalamu nchini ni yule mfanyabiashara mkubwa au ni wewe? Ni wewe, sio yeye. Na kama ulilipia kodi kwa kununua kalamu tu, maana yake nini? Umelipia huduma, umelipia kutengeneza barabara, hospitali, na umelipia kuwepo na baadhi yenu wanaoajiriwa kwa niaba yenu, sio? Kwa hivyo nesi hawezi kuwa bosi wako akakutukana, wewe ndio bosi wake. Na kwa sababu usipokwenda kule yeye hana kazi, na kama hamuendi nyote hospitali inafungwa, sio? Kwa hivyo wewe ndio unashikilia kazi yake, sio? Lazima uheshimu haki za raia na haki za watu wa chini. Kiongozi akiwa anafahamu hilo kwa mafunzo ya Imam Ali atakuwa mwadilifu, hatoweza kuvamia haki za raia za kisheria. Hizi ni nukta sita. Sasa uzuri ni kwamba katika ile ripoti ya Umoja wa Mataifa kuhusu Imam Ali, jamani, ripoti ya Umoja wa Mataifa kuhusu nani? Wamenukuu baadhi ya maneno yake. Miongoni mwa maneno yake walionukuu ni haya nayasoma kwenu: inna man nasaba nafsahu linnasi imaman. Wamenukuu maneno ya Imam Ali kwamba atakayesimamisha nafsi yake kuwa yeye ni kiongozi, anataka kupigania kuwa rais wa nchi, kuwa mtawala, kuwa mbunge, kuwa mwakilishi, kuwa diwani, kuwa ni mwenyekiti wa mtaa, ni mwenyekiti wa kitongoji, kijiji. Imam Ali anasema hivi: man nasaba nafsahu linnasi imama falyabda bita'limi nafsihi qabla ta'limi ghairihi, basi naanze yeye kuwa ni mwanafunzi wa nafsi yake kabla hajamfundisha mwingine. Yani asisimame kwanza yeye kuambia jamani, fanyeni hivi, jamani tuhakikishe kwamba mitaro haichafuki, lakini nyumbani kwake mitaro michafu. Awe ni mwalimu wa nafsi yake kwanza. Kwa lugha nyingine, Imam Ali amefundisha ulimwengu kupitia Umoja wa Mataifa kwamba kiongozi mzuri ni yule aliyefanikiwa kwanza kuiongoza nafsi yake. Hakimbilii kuongoza wengine kabla yeye hajaongoza nafsi yake. Kwamba jamaa, salatu layl yeye hasali, huyo hawe kiongozi amefanikiwa. Kwa hiyo haya maneno wameyanukuu wakayaandika ya Imam Ali, inna man nasaba nafsahu linnasi imaman falyabda bita'limi nafsihi qabla ghairihi, atakayeibuka akajisimamisha yeye kwamba mimi bwana nataka niwe mtawala, niwe kiongozi, basi aanze kuielimisha nafsi yake, ayafuate yale anayoyasema kwa watu kabla hajawafundisha watu. Waliyakun ta'dibahu bisiratihi qabla ta'dibihi bilisanihi, na iwe kuwaadabisha watu, yani kuwafundisha maadili, kuwaadabisha, iwe ni kwa sera yake, kwa maisha yake, kwa mwenendo wake, kabla ya ulimi wake.
Naelewana hapo? Awafundishe watu adabu, maadili. Kwa namna gani? Kwa mwenendo wake kabla ya ulimi wake. Haya maneno yameandikwa kwa wino wa dhahabu na Umoja wa Mataifa na kutangazwa duniani. Taban tutakomea hapa kutokana na muda, tutaendelea katika kipindi kijacho. Lakini ni aibu kubwa kama kuna kiongozi wa Kiarabu aliyetoka katika nchi za Kiarabu, na wengi walikwenda, akaenda kwenye kikao cha Umoja wa Mataifa, kisha akaenda kumkuta Imamu Ali kwenye Umoja wa Mataifa, ili hali amemwacha kule kwao, amepuuza. Umeelewana? Ni aibu ukafundishwa wewe kiongozi wa nchi ya Kiislamu, ukafundishwa na Umoja wa Mataifa kuhusu Ali, wakati Ali unaye nyumbani kwako, unaye msikitini, unaye katika vitabu, usimjue, uende ukafundishwa na Umoja wa Mataifa kwamba Ali anasema nini. Leo tutakomea hapa. Nasalullah alauna wa tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.